Oya, leo tunapiga story na mshikaji ambaye anafanya poa sana kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Wengi sana wanamuita Dayo, lakini jina halisia anaitwa DAYOO. Utafahamu maisha yake kiujumla, lakini pia kuhusiana na muziki wake. Point ya msingi, fanya kusubscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata kila habari ambayo inakujia kupitia hapa JNR Mtita TV. Oya, mimi naitwa Babu Ali the Best. Siko peke yangu, niko na mwanangu ambaye anaitwa Director Tony on Instagram, mfuate kama @director_Tony. Inakuwa unyama sana. Dayo ni aje?
Kama kaa.
Fresh kabisa. Wengi sana wakuita Dayo na jina lako halisi ni Dayo.
Yeah.
Ni kwa nini unadhani hiyo Dayo imekubalika sana kuliko hiyo Dayo? Yaani au ni midomo ya watu tu?
Mdomo tu mtu anavyotamka, lakini kwenye platform zangu zote natumia Dayo. So ni vile tu mtu anaona kufupisha labda, ya anaamua kufanya hivyo, lakini mtu yote anayenifahamu mimi anajua inavyoandikwa ni Dayo.
Dayo.
Yeah.
Okay, na tumeona sasa hivi umekuwa bonge moja kati ya watu ambao wanatengeneza hit song. Of course ukitaja wasanii ambao wanafanya poa hata kwenye chati ya muziki kwenye media mbalimbali ukosi kumtaja Dayo. Mafanikio yako kuna watu wanaona kama ni ya muda mfupi, lakini najua hapo kati kuna hustling ambazo ulikuwa umepitia. Kwanza kwenye hili unajisikiaje?
Mimi najisikia faraja sana kwa sababu ni swala la muda pia, tumepambana sana, tumepitia changamoto nyingi. Tumezifanya kama ngazi, tunavuka na tunaendelea kupambana. Mwenyezi Mungu anabariki kama hivi unaona kidogo tunaanza kuonekana. Huo ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Okay, tumekufahamu zaidi ukiwa unafanya cover na vitu kama hivyo, na labda ilikuwaje ukajitafuta kuona kwenye cover zaidi ambapo kunaweza kutoa, na mpaka sasa kuna mafanikio gani ambayo kupitia hizo cover ambazo ulikuwa unafanya?
Kwanza kabisa wazo la kufanya cover lilitoka muda sana. So mimi nilichokifanya nilikuwa na nyimbo zangu ni rekodi, nikawa nataka nizitoe, lakini sasa sikuwa na fan base yoyote. Yaani sikuwa na watu ambao wanaweza wakasupport. Naweza katoa tu nyimbo zikapotea. So wazo lilikuja nitoe cover, and then nitakapotoa hizo cover, kama nikitoa cover nikifanya nyimbo ya Diamond, Alikiba, Harmonize, Rayvanny, Mario, wakiposti katika page zao wakinitagi pale, naongeza watu. Kwa hiyo kadri siku zilivyokuwa zinaenda nikafanya zile cover, wasanii pia wakawa wananisupport, wakawa wananipost kwenye page zao wananitag. Hasa na mimi nikaanza kuwa na fan base ya kutosha. Kuanzia pale nikaona sana wakati sahihi wa kutoa nyimbo zangu, ndo nikatoa nyimbo yangu ya kwanza Utalala, ya pili Umebadilika, ya tatu ndo hii Nikuone.
Mafanikio gani makubwa ambayo kwenye cover ulishawahi kuyapata au cover gani ulifanya ikaenda viral sana?
Cover ambazo nimefanya zina viral ni nyingi. Kuna cover ya Geri ambayo Diamond Platnumz mwenyewe alipost, alafu kuna cover ya yeye aliposti Babu Tale, Maua Sama pia aliposti cover yake ya Niteke. Kwa hiyo cover zote zilifanya vizuri nilizozitoa. Kuna Ubaya ambayo ina viewers 100,000 YouTube. Kwa hiyo zimefanya vizuri sana.
Mtu noma sana kwenye uandishi, mtu akisikiliza ngoma zako na vitu kama hivyo, unaonekana kwenye uandishi uko poa sana. Kwanza kitu gani ambacho unazingatia kwenye uandishi?
Kitu ambacho nazingatia kwanza, nazingatia wimbo huo una maana tofauti. Yaani mtu akiwa anasikiliza wimbo, tazama ukisikiza Nikuone, ni wimbo ambao unamwimbia mtu ambaye na feel yani ningekuwa na mtu wa design hiyo. Kwa hiyo ukitazama idea zangu mimi nazingatia sana kwenye idea.
Okay. Ushaifanya biashara ya uandishi vipi kwa upande wako unaona inalipa?
Biashara ya uandishi hapana, tangu nifanye biashara ya uandishi mimi sikuwahi kulipwa. Yaani nilikuwa nafanya sina, napenda ninachokifanya, kwa nafanya tu kwa love.
Okay, kuna story nimeiona Dayo kwamba hukuwahi kuonana na dingi yako zaidi ya miaka 20. Kwanza hii mzee imekaaje?
Haiko sawa tu, simuona vijana wengi sana hawajalelewa na wazee wao. Mimi sikulelewa na mzee wangu, nililelewa na mama mpaka nakua, so nilipokuwa inabidi niende kijijini kwetu, nimeenda nimetoka juzi tu. Nimeenda kule nimekuta mzee wangu kule hayupo pia, wakaniambia yupo Kenya. Kwa hiyo ikabidi nifunge safari pia nimfuate Kenya.
Okay.
Yeah.
Kitu gani kilikuhamasisha kumtafuta zaidi?
Yaani hamasisha zaidi mimi yule ni babangu. Na kule kijijini kule yuko bibi yangu, babu yangu, baba zangu wadogo. Kwa lazima niwaone, kama ikitokea tatizo labda mimi nikafariki tu.
Okay.
Ya hawatajua chochote. Kwa hiyo itabidi niwe na mawasiliano nao. Kama wao pia wakipata matatizo mimi sitajua chochote. Kwa hiyo nikaona ni bora niende nikatengeneze connection. Nipate namba zao, niwajue, niwaone. Ya hivyo wamenipokea vizuri, wananipenda, mimi pia nawapenda sana.
On Instagram DM yako mara nyingi zinakuja jumbe gani?
Unajua sana. Zile message unajua sana, usikate tamaa hivyo. Wana wanipa sana moyo.
Za watoto wa kike?
Zipo zile hai, mambo vipi, uko poa, hizo zipo.
Hakuna ambao labda unajua moja kati ya wasanii ambao tunasema labda wanavutia sana kwenye muonekano, video na vitu kama hivyo. Ngoma zoandika of course mara nyingi zimekuwa za kwenye masuala ya mapenzi, mahusiano na vitu kama hivyo. Hajatokea watu ambao wanapigania kuchukua nafasi kuwa na mahusiano kwako?
Hasa inatokea, si hata wewe, hata mtu yote ambaye lazima akutane na hizo challenge. Kwa hiyo sasa ni wewe sasa unaamua kwamba ukiwa unahitaji unaweza ukapata.
Okay.
Yeah.
Katika story ya hustling zako of course, katika maisha yako tunafahamu ulishaipitia ukawa kinyozi, saloon na vitu kama hivyo. Nataka kwanza unipe moment, ulikuwa una manage vipi muda wako kupambania harakati za muziki, lakini pia kuendelea na shughuli nyingine kama hizo ambazo zilikuwa zinakuingizia kipato kwenye maisha yako?
Cha kwanza kabisa kipindi ambacho nafanya kazi za kunyoa, nilikuwa nafanya kazi za kunyoa, lakini kuimba sikuwekea maanani kwamba bana mimi nataka niimbe. Ila nilikuwa tu napenda. So ikawa inaenda hasa zile, unajua muziki bana ujifichi, unakuta unaimba tu, umekaa na watu umeimba kidogo. So mbona unajua afu unanyoa huko, angalau wenzako kina Diamond, kina Alikiba, kina Mario wanafanya fresh, kwa nini na wewe usianze kuwa msanii? Aso zilianzaga huko. Nilivyoanza kwenda studio, ratiba zikawa ziko nyingi sasa. Hapa siwezi kufanya kazi huku saluni, nafunga ofisi za watu, naenda studio hivi. Kwa hiyo nikaona ni bora nifanye kitu kimoja ambacho nakipenda. Kwa hiyo ndo nikaanza kuimba pale. Kaanza kufanya muziki na nilikuwa ni mwaka wa juzi.
Katika harakati zako za kupambania muziki, labda hustling gani ambayo ushai kuipitia, tukio gani zuri au baya unalikumbuka?
Matukio mengi ambayo nakumbuka ni kuteseka tu. Unapitia changamoto nyingi, sometimes unakuwa una hela, una nauli, inabidi uende kwenye interview, uende studio, hizo kukaa na njaa siku mbili, siku tatu, harakati za muziki hizo kawaida. Zinatokea sana.
Kuna story ushai kwenda Arusha afu mwamba kwenye kuhusu masuala ya video na vitu kama hivyo, sio? Afu kama ikawa ni ubabaishaji. Hivi ile story kwanza iko vipi?
Ile bana ndio ilikuwa nyimbo yangu ya kwanza sana nataka nitoe. Ndio nikaendaga nikaishoot, jamani, alinicheki akaniambia bana njoo huku utashoot, nikaenda kweli. Tukajikuta nimetumia pesa nyingi sana kwani tofauti na ambavyo nilikuwa nime ya, na video yenyewe nikuja kuicheki ilikuwa sio nzuri, kwa hiyo sikuvutiwa nayo. Na ndio maana haikutoka.
Na kipindi hiko pesa ulikuwa unapambania kutoka saluni?
Hapana, hiyo sasa nilikuwa hata saluni bado sijaanza kupiga kazi. Hiyo ilikuwa bi mkubwa.
JR Mtita Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi JR Mtita Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.